Ujumbe wa leo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Zamani nilikuwa najua baridi inaishia kwenye ngozi, ila saa hizi nimeona inaingia hata kwenye meno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Basi tunamshukuru sana Mungu tena kwa jioni ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa kuwalinda. Namshukuru Roho wa Mungu pia kwa kuwaleta. Bwana awabariki sana. Siku ya leo tena tutaangazia an amplified idea from the third commandment, wazo linalotanuka kutoka katika amri ya tatu. Lakini kabla hatujaenda hapo, nitairudia amri ya pili kwa kielelezo kiunganisha na amri ya kwanza. Mtagundua niliwaambia amri ya kwanza mpaka amri ya nne yote inashughulika na mmoja ambaye ni nani peke yake? Ni Mungu. Ndio maana Yesu anapokuja kuulizwa amri ipi ni kuu kuliko zote, anamwambia nazo ziko ngapi? Mbili. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa roho yote, akili yote na nguvu zako zote pia. Na vivyo hivyo umpende jirani yako kama nafsi yako. Na dunia itahangaika mpaka Yesu anarudi, hilo halitawahi kutimia. La kumpenda jirani kama nafsi, hilo ni gumu kutimia. Ni gumu sana. Mke na mume walileta kesi kwenye ofisi ya mchungaji, wanagombania kulala ukutani. Nani alale ukutani? Kesi kwa mchungaji. Mwanaume anasema mimi ndio baba wa nyumba, nachagua wapi pa kulala. Mwanamke anasema hapana mchungaji, baba ni mlinzi, lazima alale mwanzoni, majambazi wakiingia yeye ndio atusaidie. Haya sasa kesi. Mchungaji anahangaika kutatua kesi. Ndio maana hii ya mpende jirani kama nafsi yako ni ngumu sana. Mkitaka mjue, niwapige picha hapa pa, alafu nilete picha niiweke hapo, kila mtu ataomba naomba nione, naomba nione. Ukiishika hiyo picha, nani utakayeanza kumwangalia? Semeni basi, utaanza kumwangalia nani? Kila mtu atajiangalia yeye nani alivyo, na kama ametokea vibaya, wengine wametokea vizuri, yuko lazi aseme picha irudiwe, sijatokea nini vizuri, lakini wenzake wengi wametokea namna gani? Vizuri. Hiyo hii vita ya mpende jirani kama nafsi, hii itakuwa ni vita mpaka Yesu anafanya namna gani jamani? Anarudi. Now amri ya pili nasema usijifanyie sanamu ya kufanya namna gani? Ya kuchora. Akiendeleza sanamu kama miungu. Miungu ni sanamu katika hilo wazo la Mungu mwenyewe. Sasa tuna kazia somo lile la jana, usiwe na miungu mingine ila mimi. Tunaunganisha na habari ya sanamu. Nikimaliza tunaingia kwenye somo la leo ambalo limejengwa kwenye wazo la amri ya tatu. Naomba mtu mmoja mwenye nguvu miaka 25 mpaka 30 wa kiume aje hapa. Hamna. Malaki 3 mstari wa 8. Tulia tu hapo. Na kazia lile somo la jana, alafu tunaingia somo la leo. Usijifanyie sanamu ya kufanya nini jamani? Mbona mmeninunia? Usijifanyie sanamu ya kufanya nini? Na miaka mingi tumeamini sanamu ndio zile ziko kule kwa Waroma, tunaamini ndio sanamu. Kumbe kuna sanamu tumeziacha kuziona. Ngojeni mzione leo sasa. Mmefika? Kitabu gani? Sijawasikia. Kitabu gani? Sura ya ngapi? Mstari wa ngapi? Ninyi mnaniibia nani jamani? Nanyi mwasema tumekuibia nini? Nami nasema mmeniibia zaka na nini jamani? Na dhabihu. Nitazameni sasa. Baada ya kusoma text nitazame ili uielewe.
Neno mnaniibia, Kiswahili sahihi inatakiwa iwe mmepola nafasi yangu. Simple English tunasema you have become imposters or personators of God's position. Mmeigiza, mmenidhulumu, mmeninyang'anya, mmepola nafasi yangu. Hiyo hapa rafiki. Hili neno mmeniibia ni neno la Kiebrania aba, sio kaba. Aba natamka aba, unatamkia hapa, gutulo hapa. Aba ndio maana ya mmeniibia. Aba. Kuniibia maana yake ni hapa, nawafundisha kwa kielelezo sasa. Huyu mtu akisimama hapa ndiye anakuwa sasa mkuu wa mkoa wa Buswelu. Jamani, mkuu wa mkoa wa wapi? Akisimama hapa. Akitoka hapa sio tena mkuu wa nini? Wa mkoa. So ukuu wake wa mkoa unafahamika anapokuwa amesimama wapi? Hapa. Punga mkono kama tumeelewana vizuri. Haya, simama mkuu wa mkoa. Sasa hili neno kaba maana yake ni hapa. Siji nikamwambia bana, naomba na mimi niwepo mkuu wa mkoa. Ah, sifanyi hivyo. Nakuja tunafanya nani sasa ni mkuu wa mkoa? Ah. Mambo hataki kupoteza cheo. Sasa wewe huu mwili unaweza ukausukuma kweli? Ah, amekumbuka lile mtu mwenye nguvu eti. Akaona sasa leo ni mieleko. Kama ndio mwili unaweza kufanya nao mweleko, unajipenda kweli. Thank you. Kwa hiyo mnaona, sogea tu kidogo. Nimemtoa. Sasa swali, nani ni mkuu wa mkoa? Simjibu nisikie. Nani sasa ni mkuu wa mkoa? Lakini kweli mimi ni mkuu wa mkoa? Rudi sasa. Walawi 27. Walawi 27:32. Umefika? Mambo ya Walawi iko karibia na Matendo ya Mitume. Eh? Umefika? Muwe mnakuwa sharp kidogo. Biblia inasema tena zaka yote ya nini kanisa? Changamkeni basi kama mmefika, mniwasikie mnasema. Mnaposema mimi nasikia kwamba mnanifuatilia. Tena zaka yote ya nini? Na nini? Na ya nini? Mko fungu la ngapi? Walawi ngapi? Haya, twendeni sasa. Tena zaka yote ya nini? Na ya nini? Na ya nini? Nyie mna Biblia gani? Nimeanza kugundua mna Biblia za Kichina. Tulieni nisome ya kwangu, mtanichanganya. Nyie mfuatilie zenu. Siamini tena Biblia zenu. Ni Walawi 27:32. Si mmefika hapo? Anasema nyie mmesoma 30, si ndio? Mimi nitaka 32. Anasema hivi: tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya nini kanisa? Ya fimbo, kwamba ni mwewe, sore nimeruka, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa tungaraza. Kwa nani? Kwa hiyo zaka ni takatifu kwa nani? Sio kwangu wala kwako. Mungu huko anasema ninyi mmeniibia nini jamani? Zaka na dhabihu. Kwa hiyo ikiwa kuna mshiriki Isa amekula zaka, alichokifanya ni hiki hapa. Yeye akasimama mahali pa nani sasa? Jamani, akasimama mahali pa nani? Pa Mungu. Na yeye sio Mungu. Sasa ndio tunarudi kwenye ile amri yetu ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila nani? Na akili yetu imejengwa kufikiri ya kwamba miungu ndiyo hiyo ya chula na ya nini. Tumesahau usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni. Tumefikiri masanamu ni yale tu kwenye makanisa fulani fulani ya wengine, na tumeziacha sanamu. Geuka sasa uzione sanamu. Hamjaziona? Hamjaziona? Eh? Si za hapa sanamu mmekaa nazo. Si tumekula zaka ya Bwana. Na ukila zaka ya Bwana umechukua nafasi ya nani? Na wewe sio Mungu sasa, lakini umekaa sehemu yake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine wewe ni miungu. Na kama ni miungu, wewe ni kasanamu. Umeshajitengeneza wewe kwa sanamu ya kuchonga. Rafiki kakae, mpeni amina huyu jamaa.
Usihangaike kwenda kuona sanamu kule, geuka hapo uione sanamu. Zimejaa. Sasa unaiona sanamu iko kwenye kioo inapaka lipstick. Ni sanamu inakuja kanisani. Hii lugha iko hivyo hivyo tu, yaani sina namna ya kuiweka, iko hivyo. Na ndio jibu lenu sasa linakuja, mchungaji, mtu akila zaka aendi mbinguni. Hata huko usiende mbali. Kama umekula zaka umeshavunja amri ya kwanza na ya pili na ya ngapi? Ya tatu. Ya tatu ndio naenda kuifundisha leo. Usilitaje bure jina la nani? Bwana Mungu wako. Na ndio maana tunawakataza kusema zaka, sio zaka, ni zaka ya Bwana. Maana neno zaka maana yake ni moja ya kumi, lakini ndio maana Mungu anasema hiyo zaka yaani iko mikononi mwako, lakini ni zaka ya Bwana. Unayo wewe, lakini ni ya Bwana. It is his, ni ya kwake. Kwa hiyo unapokula wewe hiyo zaka, cha kwanza umeshajifanyia miungu mingine, umejichonga kuwa sanamu. Maana wewe sio Mungu na uwezi ukawa Mungu. Hatuwezi kukuabudu wewe, lakini umeila zaka. Na huko amesema ni takatifu kwa nani jamani? Kwa Bwana. Wewe umeifanya zaka ni takatifu kwa ada za watoto. Zaka ni takatifu kwenye nguo. Zaka ni takatifu kwenye mapambo. Zaka ni takatifu kwenye vyombo. Kwa kwaya zaka imekuwa takatifu kwenye kushona yuni. Nyumba nyingine ndio zimejengwa kwa zaka ya kujengea nyumba. Na haipo kwenye Biblia. Kwa hiyo kusaidia tu kujibu hilo swali gumu kwamba unasema pastor, hivi mtu asipotoa zaka, umeshakuwa Mungu tayari. Na hauwezi ukawa Mungu maana umesahau kwenye amri anasema kwa maana mimi ni Mungu mwenye nini? Wivu. Ndio maana atakuharibu tu utake usitake. Hii injili ni mbichi hivyo hivyo, hamna kukatia katia nyanya, ni chukuchuku. Mungu anasema mimi ni mwenye wivu. Ngoja leo mtaenda kuona namna anavyojipambanua tena. Leo nitamaliza kushughulika, kesho nitaanza kushughulika na semina ya vitu vingine, nitazungumza utoaji wa mpango mbele ilianza, nitayaweka hapa vizuri, lakini leo ndio ninamalizia habari ya huyu Mungu. Unaona leo utunzaji wa Sabato una shida. Shida iko kwenye utunzaji wa Sabato. Shida inaanza, tunataka kukitunza kile ambacho mwenye nacho tumemdharau. Unafikiria ni kwa nini leo watu wanavaa vibaya? Kwa sababu hawajamjua yeye ambaye wanamvalia. Ni kwa nini utii wa watu kanisani umeisha? Hawajajifunza kumtii. Nilimsikia mtu mmoja anasema, unajua tuanze kuwajali wazazi kabla hatujatoa zaka. Ule ni mpuuzi tu mwingine. Amri ya waheshimu baba na mama imekuja baada ya kwanza kumheshimu nani? Mungu. Amesema kwanza yeye mara nne mpaka anamaliza, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Baada ya kwake kuwa yameisha, ndipo anasema sasa waheshimu baba na nani? Hamna chochote kinachoanza kabla ya Mungu. Jamani, hamna chochote kinachoanza kabla ya Mungu. Kweli mmeamua kunijibu vizuri. Sanamu haziongeagi. Mmeamua kununa kabisa. Niko hivyo tu. Sijifanyie sanamu ya kuchonga. Usihangaike kwenda kuiangalia Bikira Maria. Geuka tu mama hapo utaona sanamu ya kutazama tu. Sema uzuri wa hizi sanamu zinanena, zile hazineni. Nyingine kabisa zinaimba Yesu ni Mwokozi. Sanamu. Alhamisi nitawasomea zile nukuu kutoka kwenye kutayarisha njia. Muone kwamba hata hii ibada ambayo mtu atoi zaka kamili anaileta kama zaka inapokelewa na nani? Nitawafundisha. So nimemaliza kusisitizia juu ya amri ya kwanza na ya pili kwa kutumia somo la zaka. Unapokuwa umeiba zaka, unapokuwa umeikula zaka, maana yake wewe umekuwa Mungu, maana haitakiwi kuwa ya kwako, ni zaka ya nani tumesema? Ya Bwana. Kwa hiyo ukiila wewe, maana yake wewe ndio Mungu na wewe sio Mungu. Huwezi, huna cha kutudanganya kwamba wewe ni Mungu, haiwezekaniki. Mhindi mmoja kwa anasimuliwa hapo Uganda kwenye hali ya kutengenezea mameli haya. Kwa kuna wafanyakazi wametoka Tanzania, Kenya, Uganda, wako hapo vibarua wa 500, 2000, wangapi. Siku hiyo wamekuja pale, wameomba sasa, wame raise issue, wanasema tunaomba wale wa Ijumaa Waislamu twende msikitini, wa Jumamosi na wenyewe waende na wa Jumapili waende, kwa hiyo tunaomba muda wa ibada na hivi. Ile Mhindi akaja sasa, ndio maana Afrika hamtajiriki.
Naenda kwenye ibada kumwomba nani? Mungu. Mungu gani? Wa mbinguni. Wanalopoka na wenyewe kishabiki. Wa mbinguni. Ya mbinguni kuna Mungu. Hey, huku juu kuna Mungu. Niwape nauli mkatokeze huko mtamuona Mungu. Ah, sisi tunaamini kuna Mungu. Akamwambia haya, jipangeni hapo. Wakajipanga, akamwambia haya, semeni Mungu tunaomba hela. Semeni Mungu tunaomba hela. Atuone kama atawapa. Basi mmoja naye akajitokeza sema, Mungu kwa imani tunaomba hela. Asubiria, hamna hela iliyoshuka. Akamwambia haya, Mungu wenu yuko wapi sasa? Haya, semeni hapo. Pateli tunaomba hela. Wote wakalopoka, Pateli tunaomba hela. Akasimama juu akaanza kurusha noti. Wakagombania, wakagombania. Umaskini nao ni shida. Kopo, kopo. Gombania, akamwambia haya, mlisema Mungu tunaomba hela, aliwapa? Hamna. Pateli tunaomba hela, nimewapa sijawapa? Umetupa. Sasa kwa muktadha huo mimi ndio Mungu wenu. Basi watu wakaondoka bila jibu la nani ataenda kusali Ijumaa wala Jumamosi wala Jumapili. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki iliyofuata yuko juu kule ya meli anatembea, anakagua meli inayotengenezwa kivuko cha feri. Ghafla tu kama hivi mvua imenyesha, akateleza tu kidogo chini, chapati. Yaani akabantalala kabisa, chapati. Bongo umemwagika hapo, damu, sura itamani kuisha hivyo hivyo alivyo. Mimi ni Mungu mwenye wivu, sishei kitu chochote na mwanadamu yoyote yule. I will never. Ndio maana unaona hasira ya Mungu itawaka kwa joka na mnyama siku ya mwisho. Ghadhabu ya Mungu itakuwa ni kali, kwa sababu walijifanya kushare na Mungu. Wanasema wao ni wawakilishi wa Mungu hapa duniani. Ghadhabu ya Mungu inawaka. Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo inasema ghadhabu ambayo haijachanganywa na kitu chochote. Kikombe chao kinazidi kujaa, kinajaa, kinajaa. Yaani kuna saa ghadhabu ya Mungu ikijaa akaiachia. Unaona wale watu wa gharika, malaika aliambiwa kafungulie na maji ya chini. Ndio tumejua kumbe bahari ina milango na makomeo. Kasome kitabu cha Ayubu. Huku chini kuna milango na makomeo, kuna chemba za kutunza maji. Sikio Mungu akamwambia malaika, nimeyakumbuka maji, nimeyafungia miaka mingi sana. Nenda kafungue kule chini, yaje juu kidogo, yasalimie wananzengo, alafu yatarudi. Maji yakafunguliwa yakarudi. Mlembo la baba na baba hayo. Yalipomaliza hayo akatulia tena, yametunzwa. Mmoja watu wanakimbia uchi Japani humo, Korea wapi humo, Indonesia humo, Malaysia, watu wako uchi na vichupi bichi wanaruka ruka uchi wa mnyama. Hey. Maji yakaambia Mungu, tunaona kuna watu wanapenda sana maji, naomba na sisi tuwafate kidogo. Mungu akasema sawa. Makomeo ya bahari yote yakafunguka, milango ikafunguka, maji yakaswell, watu wakaona bahari inakuja juu, alafu maji yakapita, kama ni hapa tunasema yakapitia Misungu, yakaingia Ngudu, Sumve, yakakata kona Kayenze hii hapa, afu yakarudi katikati. Sasa yakakutana na watu hapa, sijui nani alikuwa ameingilia njia ya mwenzake. Maji haya yakakutana na watu, sasa yanarudi, yakakutana na watu na magari, yakabeba hivyo hivyo, yakarudi baharini. Bahari ikatulia, milango ikafunguka, maji. Sasa nyewe hamjiulizaji swali, yaliendaga wapi? Yamerudi, yako pale pale. Hamjasoma mwezi huu mwezi ukilala namna hii, bahari maji yanaondoka. Yanaendaga wapi? Yanaenda kusalimiana na maji menzao, wanatembeleana, wanasalimiana, yakimaliza mwezi unalala, yanafanya namna gani tena? Yanarudi. Huo ni uumbaji wa Mungu. Nilikuwa nasoma hapa kitu kinanifurahisha. Kuna mji, jiji linaitwa Alaska, Marekani, walilinunua kutoka Urusi. Urusi walilidharau hilo eneo, ni mabarafu na nini. Sasa kule Alaska mwezi wakati wa jua, wakati wa summer hawauoni usiku kwa miezi miwili. Hamna usiku. Yaani hamna giza miezi miwili. Hakuna giza. Yaani ni saa 8 usiku lakini ni kama saa hizi hivi ndio saa 8 usiku. Alafu ikifika mwezi wa 12 kipindi cha winter hawalioni jua miezi miwili. Ni saa 3 asubuhi lakini ni giza kama la saa 2 usiku miezi miwili. Hamna kwenda maofisini, ni kulala. Ukiamka unachungulia namna hii, mnajidai kula, mnarudi kulala. Giza liko pale.
Wake. Na watu hayo wameshindwa kuyaelewa. Ngoja niwape mfano mdogo juu ya hao watu wanaojikrimu. Hajawahi hata kujua. Sijui ni sisi ndio hatufundishi, mimi sielewi, lakini sijui ni kukosa elimu. Yaani unaendaje kujikrimu, kujibadilisha rangi? Eti wanajikrimu, wana nadharia mbili kichwani. Ya kwanza, eti wanasema Kaini alipotaka kwenda akalia, Mungu akiniona wataniua. Mungu akamwekea alama. Wanasema eti hiyo alama ndio mtu mweusi. Ya pili wanasema eti Nuhu, huyu Nuhu alilewa. Watoto wake wakaja, sijui mmoja akamfunua akacheka. Eti huyo aliyemcheka amelaaniwa, ndio sisi watu weusi. Ndio nadharia zao. Lakini mimi niwaulizeni swali. Pamoja na vimini vyenu mnavyovaa, sisi na wazungu nani anapenda uchi uchi? Simjibu nisikie. Nani anayependa uchi uchi? Wale ndio baba amevaa kabukta, mtoto naye kapiga kabukta, eti ni watalii wanatembea barabarani. Sasa kama ni swala la uchi, aliyeona uchi ni wao, maana wao ndio wanapenda uchi uchi, sio sisi. Sisi tunajiheshimu, ni kweli ama si kweli? Ndio maana ukija na kimini sisi tunakushangaa kanisani, sio utamaduni wetu. Unga mkono kama tunaelewana vizuri. Sasa ngoja niwape haka elimu kadogo ili mkome kujikrimu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu alipomfanya mwanadamu wa kwanza alimpa jina lake akamuita Adam, Kiswahili, Kiebrania Adama. Adama maana yake ni yeye aliyetwaliwa kutoka katika udongo mwekundu. Ukisoma katika Samueli wa kwanza 16, Daudi anapokuja, Biblia inasema alikuwa ni kijana mdogo mtepe mwekundu. Hilo neno mwekundu ametumia neno Adama. Rangi ya Adamu hakuwa mweupe eti kama hao wazungu, alikuwa mwekundu kama tofali la kuchoma, kama rangi ya rubi. Sasa Adamu alipokula tunda akafanya ile dhambi, laana ikawakuta wanadamu. Moja ya laana iliyowakuta ni kupoteza rangi. Rangi ya asili ya mwanadamu iliondoka, wakaanza kuzaliana watu kwa rangi zao. Kwa hiyo kwa lugha moja ama nyingine, uwe mzungu una laana ya dhambi, uwe Mwarabu ni laana, rangi yako ni laana ya dhambi. Maana Biblia inasema kwa maana wote wametenda nini kanisa? Alafu wakapungukiwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Uwe zeruzeru, laana ya dhambi. Uwe Mchina na macho madogo, laana ya dhambi. Uwe mua pua pana kama tanuru la moto, laana ya nini tumesema? Ya dhambi. Wote tumelaaniwa. Uwe mweusi Mwafrika ni laana ya nini tumesema kanisa? Ya dhambi. Sasa wewe umeiacha laana A episode 1 ulionayo, unajikrimu ukaenda laana episode ya ngapi? Kwa hiyo mtu aliyejikrimu amebeba laana ngapi kanisa? Sasa Biblia inakwambia mbinguni kuna mti ambao una majani ya kuwaponya nani? Mataifa. Tukienda mbinguni, mimi Tungaraza, nikifika zamu yangu kwenye ule mti na chuma jani nalitafuna, natoka kuwa mweusi, nafanana na Adamu, naendea kwenye meza ya vino. Wewe uliyejikrimu unachuma jani, ukilila unabadilika rangi kutoka mweupe unarudia rangi yako ya kwanza. Rangi gani hiyo ilikuwa jamani? Nyeusi. Malaika anakuambia rudi nyuma tena ukapange nini? Sasa na Biblia inasema hao watakaookolewa watakuwa wengi kama mchanga wa nini? Sasa kamanda, mpaka uje urudi zamu ya pili, sio kwamba majani yatakuwa amefanya namna gani? Inabidi mbinguni mvua inyeshe, majani yafanye tena namna gani? Sisi tutakuwa tunakushangaa. Sasa sikiliza kidogo, tuliwape hii elimu. Mimi nitaenda kufundisha somo letu kwa urahisi, mtanielewa. Sisi tunaitwa nchi za tropic countries. Tuko katikati ya tropic ya Cancer na tropic ya Capricorn. Neno tropic maana yake ni eneo ambalo linafikiwa na jua mara kwa mara, na sisi tunafikiwa na jua la utosi mara mbili kwa mwaka, tarehe 23 mwezi wa 3 na tarehe 21 mwezi wa 9. Tunaita the sun is overhead, jua liko kwenye nini? Kwenye utosi. Ndio maana mnaona tuna misimu mingapi ya mvua? Miwili. Sijui mmeshanipata mpaka hapo vizuri. Sasa hili eneo la tropic lina joto jingi, jua linatupiga mara kwa mara.
Ndio maana unaona mzungu anapokuja huku Afrika inabidi apake mafuta special ya kumsaidia asinuke, maana jua linampiga kwenye ngozi yake, hawezi kustahimili. Mimi na wewe Mungu ametuweka hapa ni weusi, maana ngozi yetu ina kitu kinaitwa melanin. Kazi ya melanin ni kupambana na miale ya jua inayotupiga hapa moja kwa moja ili tusipate kansa ya ngozi. Tumpe Mungu utukufu. Ndio maana tuko hapa. Wao wanaishi kule, ndio maana kwenye baridi, kwenye ncha poles, maana kule kuna barafu jingi, ndio maana hawana melanin. Mzungu akija kuishi Afrika wanapaka vitu special ili wasipate kansa ya ngozi. Mungu amekuwekea hiyo, wewe ni mjinga eti niko tubize na makalolite. Ndio maana unaona makansa yamejaa, kansa ya ngozi, kansa ya tumbo, kansa ya kisigino, kansa sijui ya nywele, kansa ya nini. Ni ujinga wa watu. Yaani Mungu amekuwekea kitu cha kukuwezesha kusurvive, wewe unakikataa. Basi kama unajikrimu ama ukaishi Uingereza, maana hapa kwetu hutaweza kuishi. Mungu amekupendelea jamani, haleluya. Ngoja niwaongezee tena kitu kingine. Mnaona wazungu wanakuja kuona mlima Kilimanjaro, wanakuja kutazamia nini? Hamjajua safu ya milima mirefu ni milima ya Himalaya, imejaa barafu mita 8856 katika nchi ya Ufilipino, inashare mpaka Alps huko kuelekea karibia na mipaka ya China huko, lakini hawaendi kule. Kwa nini wazungu hawaendi kule? Maana kwao sio maajabu. Wanakuja kuona mlima Kilimanjaro kwa sababu ni mlima wa barafu kwenye nchi ya joto. Wanajiuliza inawezekanaje sehemu yenye joto kuna mlima wa barafu? Yaani kwa lugha nyingine ni wewe uchemshe maji alafu uweke ni barafu, maji yanachemka lakini barafu haiyeyuki. Lazima uite watu waje washangae, ni kweli ama si kweli? Kumbe hata hii elimu tuwape serikali na serikali itoe zaka za mlima Kilimanjaro. Mani, haleluya! Maana wanakuja kwa uumbaji wa nani jamani? Wa Mungu. Ni maajabu, ni baraka, ni miujiza. Ndio maana nataka kuambia tumependelewa na Bwana. Nikosa elimu tu. Na sijui ni shetani ametudanganyia wapi. Eti mashindano ya Miss Tanzania. Eti anaamka mwanamke eti huyo ndio mzuri kuliko wanawake wote Tanzania. Eti ajala ame maintain katumbo ukimuona kama fimbo. Yaani umbo lake kama miwa ile ya Usukumani ya zamani. Eti huyo ndio Miss nani sasa? Na wanawake wamo tu wanashindanishwa. Shetani amezikalia akili zetu, lakini nawaombea kwa Bwana akili zetu zipone. Ndio maana hili juma la uwakili. Sasa twende kasome Kutoka 20. Twende haraka, Kutoka 20 mstari wa 7. Kama tumefika semeni amina. Sasa wekeni akili, tunaanza mieleka ya somo la leo. Kutoka 20:7 anasema, mmeshafika tayari eti? Kitabu gani kwani mko? Mstari wa ngapi? Anasema usilitaje bure jina la Bwana. Mmeona vizuri jamani? Sio jina la Bwana Mungu wako. Twende vizuri. Usilitaje bure jina la nani kanisa? La Bwana. Herufi gani? Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa na ana hatia mtu alitajaye bure jina lake. Fungu hili ni zito. Linashughulika na jina. Hajasema usimtaje bure Bwana Mungu wako. Anashughulika tu na kipengele kimoja cha Mungu, jina. Jamani, haleluya. Nimesema anashughulika na nini? Jina. Usilitaje bure jina. Sio Mungu mwenyewe. Yani it's not all about the person, ni jina tu. Kakitu katamu. Ngoja tu niwape mfano kidogo.
Unamsikia Bartimayo analia, anasema hey, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Msafara ulikuwa ni mrefu, watu ni wengi, wanapiga kelele to the extent Bartimayo hana sauti ya kuzidi watu wote waliokuwa na Yesu. Maana ule msafara ulikuwa umebeba watu wengi. Wengine wanasema hili ni limwamba, lilinyoosha tu mikono, vikapu vikajaa na samaki tukala. Wengine hili ni limwamba, lilitema makozi likampaka mtu akaona. Msafara ni mwingi, wagonjwa, watu wazima, matapeli, vibaka, wote wamo. Wanapiga makelele, ni makelele, ni makelele. Wengine wanasema tunamtawaza kuwa mfalme, au mfalme. Yaani magenge magenge yalikuwa yamejaa kwenye kundi Yesu. Mafarisayo nao wamo, mashushushu waliotumwa waende wakamuulize vile maswali vya kuchokoza chokoza wamo. Yaani ilikuwa ni mkutano likubwa. Lakini Bartimayo akasema mara ya pili. Ukisoma Biblia, Yesu alikuwa ameshampita Bartimayo tayari, yuko mbele. Jamaa akalia mara ya pili, hey, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimamisha msafara, simameni. Yesu, kuna nini? Makelele sasa unajua hapa msafara huu wa Yesu hapa mbele Yesu kasema, kwa hiyo wengine bado wanakuja, kila wanapokuja wananyamazishwa, wanajua kelele zikakoma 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 mpaka wa mwisho. Mara ya tatu sauti ikalia, hey, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kasome hicho kisa vizuri. Kila Bartimayo alipoita mwishoni alimalizia mwana wa nani? Jina. Jina la mwana wa Daudi lilikuwa lina madeni mangapi? Masanamu leo hayaoni tena. Au vidole vyangu vimekuwa vyeusi sana? Jamani, jina la mwana wa Daudi lilikuwa lina madeni mangapi? Deni la kwanza la wajane, deni la pili la wakoma, deni la tatu la vipofu. Nisikilize kwa makini unielewe. Yerusalemu haukuwa mji mkuu wa Israeli. Mji mkuu wa Israeli wakati Daudi anachukua nchi ulikuwa unaitwa Hebroni. Ule mji wa Hebroni, Daudi akapita mji uliokuwa chini ya mfalme wa Wayebusi unaitwa Yerusalemu, yaani mji wa amani. Alipopita kule Yesu katika huo mji wa amani, ndipo sasa akauomba huo mji, akamwambia mfalme, ninauomba, nimeutamani, give me this territory, nipatie ili jimbo. Yule mfalme akasema over my dead body, labda umeniua ndio utachukua. Daudi akasema huu mji kihistoria ni wa babu yetu Ibrahimu. Ibrahimu alitoa zaka kwa kuhani anaitwa Melkizedeki, ni wa kwetu, tunauchukua. Kapanga vita. Alipopanga vita wakaletwa wakoma. Mfalme yule alipokuwa mjinga akaleta na wajane, akaleta na vipofu, akawaweka mstari wa mbele. Daudi akapita anaua na kuua na kuua mpaka akachukua mji. Wakati wanakusanya mateka na kuangalia maiti, wakakuta wajane, vipofu na wakoma. Hilo likabakia ni deni la Daudi lililotakiwa kulipwa kwa vizazi vingapi? Jamani, vizazi vingapi? Maana yake miaka 40 na mingapi? Kwa miaka 14, 14 ndio kizazi katika mind ya Waebrania. Ndio maana unamwona Yesu anapokuja haachi deni, lazima alimalize. Ndio maana unamwona yule mama Mkananayo anakuja anamwambia Yesu, mwanangu, nisikilize vizuri, mwanangu anaumwa, yu katika kufa. Yesu anamwambia si vema kuchukua chakula cha watoto na kumpa mbwa. Yule mama anang'ang'ania, anasema hata mbwa amestahili kula nini jamani? Mabaki. Ndipo Yesu akasema sijawahi kuona imani kama hii wapi? Israeli. Yule mama mtoto wake alipona akupona? Ngoja nikulete vizuri unielewe. Siku nyingine tena akaja mama mwingine analia, watu wamebeba maiti, mjane wa Naini anaenda. Yesu akauliza, akamwambia mama ni mjane? Akasema stop. Akamshika yule kijana mkono akamwambia amka. Swali, aliamka au hakuamka? Kwani unafikiria hiyo ndio ilikuwa maiti peke yake Israeli? No. Alikuwa ana deni la wajane. Akakutana na wakoma akawaponya, akauliza swali, je, sikuponya 10? Wangapi walirudi kuleta shukrani? Mmesahau wakati Yesu akiwa mlimani anafundisha heri wenye moyo, heri wenye moyo. Akaja mtu mmoja mkoma mbio, akalia nina ukoma, nina ukoma. Watu wakakimbia, maana wanaogopa hata kivuli, wakapisha. Akaenda akaanguka miguuni pake akasema, Bwana, ukitaka naweza takasika. Yesu akamwambia nataka. Alitakasika akutakasika? Alipolipa hayo madeni likabakia deni ngapi? La kipofu. Ndio maana Bartimayo anaelewa vizuri kuna deni kwenye nyumba ya Daudi. Haishi tu kuita Yesu, Yesu. Anasema Yesu Mwana wa nani kanisa? Wa Daudi. Yesu aliposikia mwana wa Daudi akasimama amalize deni lake. Jamani, haleluya. Ndio Bartimayo akapona. Unaona anavyomwita, anaambia unataka nikufanyie nini? Bartimayo angesema nataka nipate utajiri, asingepata, angeondolewa. Ndio swali la Yesu, unataka nikufanyie? Bartimayo anajua, anasema nataka nipate kufanya namna gani? Yesu akamalizana na madeni yote. Haya mengine ya kwenu sasa yenyewe aliyamalizia msalabani. Ndio maana tunaimba alilipa nini sasa? Ya kwetu madogo madogo msalabani. Mengine matatu yote aliyamalizia. Nawaonyesha jina. Jamani, nimesema nini jamani? Jina. The name. Siku moja anakuja Nathanaeli, anakuja pamoja na Simoni, wanakuja pamoja, wanakuja kwa Yesu. Yesu anasema tazama, Mwisraeli halisi anakuja, wewe mu Simoni, nawe utaitwa Kefa, maana yake jiwe. Jina linabeba namna, jina linabeba tabia, jina linabeba kila kitu. Jina. Ngoja niwaonyeshe kidogo kutoka sura ya 6. Kutoka sura ya 6. Sikie vizuri. Kutoka sura ya 6. Tuko kwenye amri ya 3. Usilitaje bure jina la nani jamani? Mmefika? Kitabu gani? Sura ya ngapi? Good. Mstari wa kwanza. Sikilizeni kitabu cha Kutoka mjue ni kitabu cha nini. Anasema Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Mbili. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni nani kanisa? Mbona siwasikii? Mimi ni nani jamani? Hilo ni nini? Jina. Jamani, hilo ni nini? Jina. Yaani Mungu anapotokea anaanza na mimi ni Yehova. Sikia. Nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi. Ukienda kwenye Kiebrania, na aliwatokea hao kama Elishadai. Lakini kwa jina la Yehova sikuwatokea. Mmeanza kugundua kitu? Nauliza, mmeanza kugundua kitu? Kumbe Mungu akija Buswelu anataka atokee kwa namna nyingine. Akienda Mabatini anatokea kwa namna, akikuta Mabatini mmejifanya ni akina Chikaka, anakuja na fimbo, ni Mungu mchapaji, mnachapwa. Akienda sehemu nyingine wanaumwa, anakuja kama Mungu mpo. Punga mkono kama mmenielewa vizuri. Anatokea tofauti. Twende. Fuatilieni kwa makini. Anasema bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao, tena nimelithibitisha agano langu nao na kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni. 5. Na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao wa Misri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. 6. Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni nani kanisa? Yehova. Anasisitiza nini jamani? Mbona mmenyamaza? Anasisitiza nini? Jina. Ndio maana pale analilinda jina lake, anasema usilitaje bure jina la nani jamani? Mmeona ni kwa nini hata watu wanafanya kazi za serikali wanapata mabilioni ila wanakufa chakaramu. Maisha yao ya uzeeni yanakosa maana. Ulitaja jina bure. Unaona wanashika kitabu. Ninaapa kwamba mimi fulani fulani nitaitumikia, nitailinda katiba ya Jamhuri ya Watu wa Buswelu. Mungu nifanye nini? Kweli Mungu amekusaidia sawa. Bilioni 500 za mradi wa maji. Kuna mradi ulizinduliwaga sijui ilikuwa ni Bunda. Naletwa hapo mradi wa maji bilioni 1.8. Siku ya mradi kuzindua, jamaa kumbe ni wajanja, mradi hauna maji. Wamechukua hili diaba wamelijaza maji, wameweka kamtambo kakuvuta maji. Sasa wakafungua bomba, makofi.
Maji yakamwakesa, wakasahau kwamba diaba huwa linafanya namna gani. Wakiwa wanashangilia, maji yakakata. Mbona hayatoki, mbona hayatoki, hayatoki, hayatoki. Injinia kalala mbele, nani nani kalala mbele, nani nani kalala mbele. Wanajilimbikizia. Umeona wewe ni mfanyakazi wa serikali hapa. Ile rushwa unayokula kwenye kitengo chako inaua watu. Imezuia dawa, imezuia vifaa vya wakina mama kujifungulia. Mungu hatakuwa radhi na wewe, maana jana nimewaambia ile uhai unatoka kwake. Atakurudi tu kwa namna yake. Huwezi ukachukua uhai, Mungu anakuangalia tu. Ndio maana unaona wanapata mahela ghafla, wakifika miaka 55 60, anaenda pale Muhimbili, anamchekicheki, anambia hii tiba ya hii iko Ujerumani. Anapanda ndege Lufthansa, huyo yuko Ujerumani. Akifika, hii haitapona, ila unaweza tu kaishi kusogeza siku. Sasa usile sukari, chumvi usile, ngano ndio kabisa ikae mbali na wewe, nyama hata usijaribu, dokta yakubalika, yani usiguse nyeupe, nyama yoyote usile, hata hii maharage maharage na njugu punguza. Dokta anaangalia, tumeangalia hata tezi dume imepanuka. Una bilioni 60, uli nyama, uli sukari, uli chumvi, na mke wako ni mwaminifu, anaenda kutumia mchicha namna gani? Na anakusisitiza dokta amesema ule kwa wingi. Wao wanagonga manyama, maisha yanafanya namna gani? Sasa hizo hela zinakusaidia nini? Yaani zinakuongezea kitu gani? Kulikuwa kuna Mchina mmoja ana miaka 57. Ameoa kabinti ka miaka 21, anaitwa Liu. Very wonderful story, nawapa tu kwa ufupi. Huyu Mchina alifanya kazi ya kuchimba madini Senegal. Kwa hiyo akaondoka na kijana aliyemkuza mwenyewe mwaminifu sana, anaitwa Salim. Akaenda naye China, ndio dereva wake. So wameendelea, huyu Mchina halali. Dereva anamwambia bosi, pumzika, sema Afrika ndio maana maskini mnalala sana. Weka kwenye gari lala. Mzungu yule Mchina anaingia ofisini masaa 5 7, yule Mwafrika sigari ni mabenzi haya magari mazuri, anashusha tu kiti, anaweka kakiyoyozi na muziki, anagonga usingizi, anakoroma kama mmeza generator. Baadaye anakuja Sali, Sali, wake up, wake up. Sali anaamka, mzee tunaenda wapi? Na wauso Shanghai. Gari inawaka, wanaenda na kale kabinti kanataka kwenda sokoni. Sali, peleka mama sokoni. Kabinti ya Wachina sasa wazaagi sijui wala hawana hata mtoto, ni maisha tu. Mke naye ana upweke, mme yuko busy na kazi, halali, anatafutaga hela tu, akilala ni dakika 5 yuko kaamka, mara sijui hela kwenye masoko ya mahisa na manini, ni vurugu tu. Basi yule mzungu mwishoni mwa siku akamgundua na kansa ya damu yule Mchina, akafa. Kumbe huyu Mchina alivyokufa, mali zote alizochuma billions of money akakachia kale kabinti Kaliu. Kumbe Kaliu kanampendaga Sali dereva. Wakaenda wakafunga ndoa, alafu kale kachina kakamwambia Sali, mimi sipendi kuishi China, nataka niishi kwenu Senegal, twende Afrika. Wakabeba mali zao wakaenda wapi? Senegal. Kwa hiyo kwa lugha moja ama nyingine, huyu Mchina alikuwa anamfanyia kazi dereva wake. Simple life. Huko hapa jamaa yangu sasa unakula zaka ya Bwana, unajenga. Jengea watoto na mke wangu bwana. Nainua nyumba, weka magari, mashamba. Siku ya siku akaja. Binti bado maji ya moto, mke. Ndio tunashangaa tulijuaga ni mshiriki, kumbe sio mshiriki. Mara yuko Zekisi, mara yuko Vila. Kama noma na iwe noma, mimi sikutaki leo. Mara yuko Misso Misondo. Unapitaje hapo Misso Misondo? Kakaa kwenye stuli ndefu namna hii. Yule anayechezesha mamiziki DJ anakamata, anaoa na watoto wako wanakuwa ni watoto wake. Baadaye wanapendana, unaona anashika tu ndevu dia. Nikawa naona hata watoto wangu wakaame mahakamani watumie jina lako. Wewe watoto hawaiti tena fulani sasa, wanaitwa fulani Misso Misondo. Na maisha yanafanya namna gani sasa?
Yaani hivyo ndivyo, that's how God repackage. Ndivyo Mungu anavyoirudishaga zaka yake. Ukienda kwenye Yeremia 2:13, Mungu anasema watu hao wamenitenda maovu mangapi kanisa? Mawili. Ovu la kwanza, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji yaliyo hai. Uovu wa pili, wamejichimbia mabirika yasiyoweza kutunza nini? Maji. Kumbe haya majumba mnajenga, mnajiona wajanja. Pastor, twende bana leo utembelee project zangu naiona hii. Nilijenga mwaka wangu tu wa kwanza kazini. Pastor, naona lile ni kiwanja pale ni la kwangu. Pastor, Mungu anasema wewe ni chizi kabisa. Na vichukua muda sio mrefu. Havitakuwa vya kwako. Utaenjoy. Maana hayo ni mabirika yasiyoweza kutunza nini? Maji. Mungu anajuaga kustua watu. Juzi tu aliwastua watu kidogo. Uchaguzi namna hiyo. Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mcha Mungu mwanaume akainuka. Hataki ujinga. Tikisa nchi namna hii. Matajiri wote wale wanaoibaga jela. Kwenda ndani huko. Wahujumu uchumi wote, mwanaume kakamata na nguvu, maana mbingu zimemtuma. Jamani, haleluya. Tikisa watu hapo. Ndio tukaanza kuona pastor, ombea sana pastor, mzee yuko jela. Nika kesi tu kadogo kadogo. Kutoka sasa sura ya mmeanza kuelewa hiki ni kitabu cha majina. Sasa usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kutoka 3 sasa. Lile fungu letu alilosoma Elder Felix Mgendi. Sasa ndio tunaliendea tukalimalize sasa. Niko mwisho kabisa. Ukiona nimefika hapo niko mwisho. Baada ya maelezo hayo mwishoni kabisa, mimi niko ambaye niko, ndio itakuwa neno letu la mwisho. Maana nimebakiza dakika chache sana. Sasa mfuatilie kidogo kwa makini. Mungu anamwambia Musa. Musa kwanza ana swali. Anambia Mungu, nitakapoenda kwa wana wa Israeli wakaniuliza nani amekutuma, niwaambieje? Mnasikia? Wana wa Israeli Musa atakapoenda kuwaambia kwamba Bwana amenituma kwenu, watakuwa tu na swali. Swali lao ni jina lake. Kanisa, mmenielewa lakini? Yaani hawana swali, hawaulizi ana sura gani? Je, miguu yake ni mirefu? Hawana hiyo ajenda, anakaa wapi sio ajenda yao. Waisraeli hoja yao ya kwanza ni nini kanisa? Jina. Mbona mmeninyamazia? Ni nini? Jina. Alafu nyie pwani wa Gerasi. Jina ndio ajenda ya kwanza. Jina anaitwa nani? Unaona hata ukimpigia mtu simu kwake ikawa ni namba ngeni. Halo? Asubiria hata msalimiane. Habari za saizi. We nani? Ngoja tusalimiane basi. Nani kwanza niambie we nani? Tuna shida na majina, majina. Sasa Musa anamwambia Mungu, wale jamaa nawajua ni kama Watanzania wataniuliza cha kwanza jina la huyo aliyekutuma ni nani? What is his name? Kwa lugha nyingine, ana uzito kiasi gani mpaka akutume kwetu? How much weight does he carry? Anabeba uzito gani? Yaani ndio maana Farao akauliza, huyo Mungu ana uzito gani hata mimi nisikie sauti yake? Ana nini? CV yake ikoje? Jina lake ni nani? Unaona hata kwenye makambi mnashughulika na majina tu, hamna kingine. Hata hizi semina za uwakili majina tu. Unaitwa nani? Nisikia anakuja Pastor Nkila Gwambuli. Ametokea wapi? Ametokea makao huko Meatu. Hili juma sihudhurii bana. Conference wametuonaje? Majina. Akisikia kwenye kambi anakuja Pastor Carlos Alberto Oliveira, mkurugenzi wa idara ya maji General Conference. Unaona akina mzee Mgendi akina sasa atalala hoteli gani? Hamna hoteli ya hadhi hapo. Wanahangaika. Bwana, twende GMG, kimbia mjini hoteli ya 200,000, hapa ndipo malaika milioni, hapa ndipo atalala. Atakuwa na nani? Lazima aje na mkurugenzi wa union, lazima. Unajua jamani, conference yote itahamia hapa, maandalizi, magari ya msafara, hili la kwako linaanza kukaguliwa. Hili hapana, hoteli gani hili? Nini? Basi unaona vurugu, tafuta BMW ya kukodi na hii vurugu zinaanza, jina zito. Ngoja kambi waseme anakuja Pastor Tungaraza. Sikia, angalieni Nyaruyeye guest house pale. Atalala hapo. Isa, ni kweli ama si kweli? Ndio tabia yetu, jina. Watu Ujumbe gani ila jina, the name. Ndio maana Mungu naye anacheza na majina, anasema hili jina ninalilinda, mtu yoyote asilitaje namna gani bure. Analinda jina. Tajeni ya kwenu, msitaje la kwangu. Kama hii sio zaka kamili, usiandike zaka ya Bwana, andika zaka ya Tungaraza. Usilitaje bure jina langu. Usilete bahasha hapa wakati unalijua umetaja bure jina langu. Mimi nitakuhukumu na nitakuhesabia hatia. Mungu anapokuambia atakuhesabia hatia, mahakama ikikukuta na hatia ni hukumu. Ni kweli ama si kweli? Mungu akikuhesabia hatia, subiriana mbele, mtakutana tena. You will meet at the border. Mtakutana kwenye mpaka somewhere. Kama yule jamaa wa jana yule niliwaambieni, yule mwimbaji wa kule wilayani, si mnamkumbuka? Sio wilayani hapa, ile wilaya ile, si mnamkumbuka? Yule aliyekuwa anapiga gitara solo na malingo wakampiga chupa, ndio akasema Yesu mwana wa Yusufu. Mwana wa Yusufu. Yusufu ndio nani sasa? Mtakutana tuna Mungu. You will meet somewhere. Mungu kuna mahali mtakutana, na mtakapokutana Biblia inasema kila ulimi utakiri yeye ndiye nani? Bwana. Every tongue. Kila ulimi lazima tu utakiri. Kwa Musa ana swali, wakiniuliza jina lake ni nani? Ndio itakuwa ajenda yake, jina lake ni nani? Mungu anamwambia sasa, sikiliza, nenda ukawaambie wana wa Israeli, mimi jina langu. Weka kituo kwanza kidogo, nikupe background kwa ufupi, muda unitoshi kwenda ngata ngata kadogo kadogo. Misri, nimesema nchi gani jamani? Ngoja nisimamie hapa ili wote mnione. Misri. Hapa nawaona vizuri. Misri ilikuwa ina miungu. Ilikuwa na nini jamani? Miungu iliyofahamika kitaifa ilikuwa 10. Ilikuwa mingapi jamani? Mungu wao mkuu, the chief god, alikuwa anaitwa Ptah. Hebu semeni Ptah. Huyo ndio aliyekuwa mungu wa wazaliwa wangapi? Wa kwanza. Ndio maana unaona pigo la wazaliwa wa kwanza lilikuwa ndio pigo la mwisho ambalo lilipopigwa Farao alitikisika, maana huyo ndio alikuwa mungu kigaga. Na Mungu anamwambia Musa, liko pigo ngapi bado? Moja. Nitakalompiga Farao, hili pigo nikimchapa atawapeni ruhusa mwende kabisa kabisa. Umesikia hiyo lugha lakini? Yani mazima atawaachilia mwende. Pigo moja tuliko. Mungu huyo anaitwa Ptah, Mungu wa wazaliwa wa kwanza. Na ni kweli alipopigwa yule Mungu, kuna nyumba hata wa kuwalilia wenzake alikosa. Kwa nini? Baba ni mzaliwa wa kwanza, mama ni mzaliwa wa kwanza kwao, wewe mtoto wao ni mzaliwa wa ngapi? Na mke uliomuoa kwao ni mzaliwa wa ngapi? Na katoto kenu nikazaliwa kangapi? Kwa hiyo wote watano chali. Nani anamlilia mwenzake? Pigo lilipopigwa Farao akasema, si tu kwamba si Waisraeli nimewaruhusu waende, waharakisheni watoke kabisa. Maana Farao alijua huyu mwamba sasa anakuja na pigo la wazaliwa wangapi? Nani angepona? Na angemaliza angekuja wazaliwa watatu mpaka wa 18. Farao akasema fukuza waende kabisa, sitaki kuwaona. Ndio Waisraeli wakafukuzwa wote wakaondoka. Miungu ya Misri. Sikiliza. Miungu ya Misri ilikuwa ina sifa zake, characters. Ya kwanza ilijulikana kwa jenda, kwa jinsi zao. Kulikuwa kuna miungu ke na miungu me. Cha pili ilijulikana kwa area of specialization, yaani huyu Mungu ameshikilia kitengo gani? Yaani wao walikuwa na miungu wa vitengo. Kulikuwa kuna mungu wa anga. Eti wao mungu wa anga ashughuliki na ardhi, mungu wa ardhi ashughuliki na ndani ya maji. Ukija Mungu Isa, wewe ni mungu wa ardhi, ziwani kule bahari imechafuka, niache mimi nashughulika na nini? Ndio maana unaona Misri anapigwa mapigo 10, kila pigo lilishughulika na mungu mungapi? Ninayo hapa, muda haunitoshi, ningewatajia kila mungu na alichoshughulika nacho na pigo alilopigwa, mpaka nzi, mpaka chawa. Hiyo yote alikuwa anashughulika na miungu inayoshughulika na wadudu, miti ikatandikwa. Mungu Mo, Mungu wa ndani ya maji. Ndio maana unamwona huyu Musa anaitwa Mo Oshe, aliyeokolewa na Mungu wa ndani ya maji. Kwa hiyo usifikirie Musa ni jina la kiroho sana. Sio jina la kiroho.
Watu wana majina eti kwa kweli imetoka kwenye Biblia ni la kiroho sana. Musa maana yake ni aliye Mo Oshe, aliyeokolewa na Mungu wa ndani ya maji. Sasa wewe ulizaliwa kwenye maji? Wewe mwenyewe umezaliwa Meatu, hata jiwa, hata mto hamna. Eti mwite Musa ya wapi sasa? Amezaliwa kabinti tu kazuri hapa. Mwite nani? Debora. Debora maana yake ni malkia wa nyuki. Wewe unatoa asali wewe? Katika ite kanani Kalecho. Lecho maana yake ni kondoo jike. Wewe mkia wako ni wa kondoo. Wewe mkia wako una mafuta. Eti ni la kibibilia. La kibibilia la wapi sasa? Mwingine eti kajifanya mjanja. Tumuite James. James maana yake ni Yakobo. Yakobo maana yake ni kibaka. Hata ungejiita Kiingereza maana iko pale. Mmenuna sasa. Mmenunia nini sasa? Nyie turudini kwenye majina yetu yale yale, masala kulangwa. Hayo hayo maisha yafanye namna gani? Kama we ni Mjita Nyafuru, Nyanyama, Nyasato, kama ni Mkala Nyang'wena. Songe mbele na Yesu aje jamani, haleluya. Yana majina tu ni majina bila shangeti ya kibibilia. Jina la kibibilia uende nalo wapi? Sio kwamba lipo kwenye Biblia eti kwamba ni la kiroho, usije ukajidanganya. Miungu ya Misri ilijulikana kwa specialization. Mungu wa anga ashughuliki na miti, Mungu wa miti ashughuliki na wanyama, Mungu wa wanyama ashughuliki na mazao. Kwa hiyo walikuwa wamespecialize. Tatu na mwisho kwa sasa tu, kwa sio kwa umuhimu sana, miungu ya Misri ilijulikana kwa mpaka wa utawala. Mungu wa Buswelu ashughuliki na Nyakato, Mungu wa Nyakato ashughuliki na Buzuruga, Mungu wa Buzuruga aendi Mabatini, Mungu wa Mabatini aendi Kirumba. Kila mungu alikuwa na area yake ya kufanyia kazi. Sasa Musa anamwambia, nikienda kwa wana wa Israeli wataniuliza, je, wewe ni Mungu ke au Mungu me? Swali la kwanza. La pili, unashughulika na bahari au nchi kavu, au unashughulika na wazaliwa wa kwanza? Wewe ni Mungu kwenye kitu gani? Mungu anamwambia Musa, nenda ukawaambie wana wa Israeli, hili ndilo jina langu, mimi niko. Jamani, haleluya, ambaye niko amekutuma kwenu. Jina. Jamani, nimesema nini? Jina. Hilo ndilo jina langu, kawaambie. Unajua hii mkielewa hata Waislamu inaweza ikawasaidia. Ngoja nitawaonyesha baadaye. Sasa mkitaka muelewe uzito wa hili jina, achana na maneno yangu. Yohana 18. Yohana 18. Na msitoke hapo, mbaki hapo hapo mpaka nitakapokuwa nahitimishia somo. Yohana 18. Yohana 18. Kidogo tunawapa maana ya hili jina. Achana na maneno mengi haya. Mmefika. Kitabu gani? Ngapi? Mstari wa ngapi? Mstari sijasema. Sawa. Moja. Alipokwisha kusema haya, wamekula meza ya Bwana, amewafundisha fundisho, mimi ni mzabibu, nyie ni matawi, pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote. 16 ahadi ya Roho Mtakatifu. 17 amemuomba Baba kwa ajili ya kundi lake. 18 anaondoka sasa kwenda mlimani kumalizia utume wake duniani. Anasema alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedroni, palipokuwapo bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake. 2 Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. 3 Basi Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko amebeba taa na nini kanisa, yenge na nini tena, silaha. Kwa lugha nyingine wamekuja kivita. Wamekuja kinini jamani? Kivita. Kibabe, yani ile yuko wapi huyo Yesu? Ananoa mapanga. No, yuko wapi? Mwenye lungu analizungusha, yuko wapi? Linalia fufu fufu, mwenye kobeo, wengine mulika mulika mulika, yuko wapi? Wakaja kivita. Fungu la 4, sikilizeni sasa. Basi Yesu hali akijua yote atakayompata, akatokea akawaambia. Inaanza kwa herufi gani kanisa? Mmesinzia, herufi gani? Ni nani? Jina.
Jamani, nini tena? Jina. Huyo mnayemtafuta ni nani? Yaani jinsi mlivyokuja, panga, mihenge, shoka, pinde, mishale, ni mnamjua, yaani mliyemwijia mnaelewa uzito wake. Ni nani mnayemtafuta? Wakasemaje? Ni Yesu wa wapi jamani? Lakini kituo. Sijui kama hii lugha mnaelewa. Yaani Yesu anapouliza ni nani mnayemtafuta, si kwamba hakujua wanayemtafuta. Naomba mnielewe. Si kwamba wale watu walikuwa wamjui Yesu, maana Yesu amefanya huduma ya hadhara miaka mingapi? Mitatu. Nauliza swali, walikuwa wanamjua, walikuwa wamjui? Swali la Yesu kwanza, neno akatoka, maana yake akawakabili. Ndio maana yake. Yaani wakati wanakuja na Yesu, unajua hapa kina Petro wako nyuma nyuma, akawakabili. Ni nani mnayemtafuta? Anajua wanamjua ni yeye. Hoja yake ni kwamba je, huyu mnayemtafuta mnaelewa CV yake? Yaani mmekuja na mapanga na mienge na hizi ni sijui silaha zenu, mnaelewa mnayemtafuta ana uwezo kiasi gani? Wakasema kwa dharau, Yesu Mnazareti. Biblia ielewe, ulipoitwa kwa jina la mahali ulipozaliwa ilikuwa ni dharau. Ndio maana unasikia anaitwa Mariamu Magdalena. Ndio maana unasikia wanaitwa wakina nani? Wa Galilaya. Maana ni kudharaulika. Ndio maana wanaweza, je, nabii anaweza akatoka huko? Yaani unapoitwa kwa jina la mahali ulikozaliwa biblically umedharauliwa. Wakasema wewe unatutisha na kutuuliza swali, tunayemtafuta si ni Yesu wa Nazareti. Yaani kwa ingekuwa ni hapa Mwanza wangesema Tungalaza wa Igogo, si ndio eneo la watu wa korofi eti? Sasa si Tungalaza wa Igogo pale. Yesu akamwambia ndivyo mlivyokuja. Ngoja niwatajie jina. Kwani swali aliwatajia jina? Mnijibu swali, aliwatajia jina? Fungu la 5. Wao wakamjibu Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia ni nani jamani? Ni mimi. Hivyo tu. Ni mimi. Na mmeona neno ni limeanza kwa herufi gani? Kubwa. Meaning it is a special name. Ni jina maalum. Ni mimi. Alipoambia ni mimi, nini kilitokea? Muelewe maana hili jina vizuri. Anasema Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka wapi jamani? Chini. Yaani kilichowafanya waanguke ni ile neno ni mimi. Maana neno ni mimi ni ile neno ego eimi, maana yake nilikuweko, nimekuweko, niko na nitakuwepo tena. Haleluya. Mimi. Ellen White ameeleza vizuri, anasema hivi: when he said I am, the dazzling glory of the myriad angels, mwangaza wa utukufu wa malaika maelfu ukasimama katikati, ukamtenganisha Yesu na wanafunzi wake na wao. Yaani nyie ndio wanafunzi, nyie ndio wale wametoka kwa Mafarisayo na walinzi wa hekalu, alafu yeye Yesu na wanafunzi, malaika wakasimama hapa. Alafu ule mwangaza wa utukufu ukawamulika. Anasema and that lightness pushed them asunder. Ule mwangaza wa utukufu ukawasukuma mbali. Yesu anawaambia huyo ndiye mnayemtafuta. Hivi nikuulize, ungekuwa wewe ungerudi tena? Si mnijibu swali, ungerudi tena? Jumla. Lakini hawa dhambi ni jinga, dhambi inaziba watu akili. Wakarudi wakamwambia, akauliza tena, nani mnayemtafuta? Wakasema Yesu Mnazareti. Wajinga kabisa. Yesu akajibu, nimekwisha kuambia kwamba ni mimi. Haijaanza na herufi kubwa. Akapunguza makali, wangekufa. Unga mkono kama umenielewa vizuri. Jina, tunaongelea jina. Sasa twende mwisho, mbakie hapo hapo kwenye Biblia zenu kwenye Yohana 18. Nitakuja nje nipamalizie mwishoni kabisa, dakika 5 tutakuwa nimemaliza. Nini maana hili jina mimi niko ambaye niko? I am that I am. Kwenye Kiebrania ni maneno matatu, moja linajirudia. Yesu alisema tu heye ese heye, hivyo tu. Na alipolitamka, nimewaambia jana, ilikuwa ni kama juisi majigambo. Heye ese heye. Kama ni Mjita ndio ile anasema anye ni mwambago nilichikaka.
Anyeni mwamba ukimwambia naomba buku ya mkate, unagundua sio mwamba, ni tofali la udongo. Eye, ese, eye. Sasa swali, Pastor Tungaraza, kwa ufupi, nini maana ya mimi niko ambaye niko? Na warudisha, maana nyinyi ni wasahaulifu. Wanapomuuliza, wanamuuliza kwa maana umespecialize wapi? Jinsia yako je? Alafu wewe Mungu, eneo lako la utawala ni lipi? Mungu anamwambia Musa, ngoja niweke Kiingereza alafu Kiswahili. Maana ya hii mimi niko ambaye niko. Wamekuwekea kwa herufi kubwa na wamekuwekea nyota wakiwa wanamaanisha it is an ambiguous noun, ni jina lenye utata, unaweza ukalisearch kupata maana za ndio maana yao. Wameweka nyota nyota hivi. Sasa sikiliza. Mimi niko ambaye niko, maana yake ni I am the happening that becomes. Mimi ni tokeo linalojitokeza ninavyotaka. Yaani walete vizuri. Kwa lugha nyingine, mimi nitakuwa kile ninachokitaka. Ndio maana ya jina. Kwamba Musa, wamekuuliza kama mimi ni Mungu wa jinsia ya ke au me, kawaambie mimi sio ke au me, ila nikitaka kuwa me nakuwa me, nikitaka kuwa ke ninakuwa ke. Jamani, haleluya! Hamjaelewa nyie. Nenda ukawaambie vile nitakavyohitaji kujitokeza ndivyo nitakavyojitokeza. Unaona, hii theolojia imewashinda Waislamu. Wanasema Mungu wao anazaliwa. Yes, mimi nakubali na ninampenda Mungu anayezaliwa, maana kama Mungu wako hawezi kuzaliwa kama mwanadamu, maana yake is a limited God, ni Mungu mwenye mipaka. Kama Mungu hawezi kubadilika na kuzaliwa kuwa mtoto, simtaki, kaa naye mwenyewe. Mungu gani ambaye ana uwezo? Wa kwangu tulipohitajika tuje tuokolewe, na hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kutuokoa, maana wote tumetenda nini? Dhambi. Yeye mwenyewe akashuka. Jamani, haleluya! Biblia yangu ikaniambia naye neno akafanyika nini? Mwili. Ana uwezo. Kawa mwanadamu kaniokoa, alafu karudi wapi tena? Mungu jembe. Wa kwako hawezi kuzaliwa, kaa naye mwenyewe. Nimpeleke wapi sasa? Hivi mnaelewa? Jamani, mnaelewa? Watu wa Buswelu mnaelewa? Sasa angalieni, nitakuwa vile ninavyotaka kuwa. Sasa tunaanza mpaka kuifuata Yohana 18 tutamaliza. Wana wa Israeli wakatoka. Walipotoka wakaenda wakakutana na bahari. Wanapokutana na bahari mbele yao wakalia, wakaambia Musa, tunaangamia. Musa akaenda kwa Mungu kumwambia Mungu, hao watu wananililia, tunaangamia. Mungu akamwambia Musa, usinililie mimi, waambie wana wa Israeli wasonge wapi? Fuatilieni kwa makini. Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi? Musa alisemaje? Kanisa mmezubaa. Musa alisemaje? Inua juu, akainua. Nini kilitokea kanisa? Bahari ilifanyaje? Siwasikii. Bahari ilifanyaje? Kwa sababu Musa alinyoosha nini? Twendeni darasani kidogo tu. Sina hela nyingi lakini sikosi 50,000 hapa. Kachukue fimbo pale. Usiende ziwa Victoria. Tafuta kakijito tu. Kainue. Maji yakigawanyika ndio chukue 50,000. Inawezekana? Simjibu, inawezekana? Na wauliza tena, Musa alikuwa na nini mkononi? Zinafanya kazi hizi. Nyie mnaelewa kweli? Maana ya jina mimi niko ambaye niko nimewatafsiria, nitajitokeza ninavyotaka. Swali nimewauliza sasa. Musa alikuwa na nini mkononi? Simseme sasa nisikie kama mnaelewa. Musa alikuwa na nini mkononi?
Jina.
Basi. Jamani, haleluya. Sio fimbo. Haya. Nachukua visa vichache tu. Wakakimbia, hatuna maji. Mungu hawana maji. Musa, kuna jiwe hapo jamani. Kaliambie liwape maji. Musa akaenda. Badala ya kuliambia akachapa, lakini likatoa nini?
Mwanza imejaa mawe. Unaweza ukawa una sauti ya kutosha, nitakupa maiki. Kaliambie jiwe likupe nini? Maji. Swali, Musa aliliambia jiwe litoe maji au alimwambia nani atoe maji? Jiwe lilikuwa ni nani? Si mnijibu sasa, jiwe lilikuwa ni nani? Si mnaona Mungu katokea kama fimbo, baadaye katokea kama nini? Haya, Yeriko hii hapo, ni ukuta hilo hapo. Tutaingiaje sasa? Wakachukua sururu, piga, ikagoma. Sasa hatuna baruti. Mungu akamwambia, imbeni. Wakaimba. Mungu, naona sasa tumechoka, hata halibomoki. Siku ya saba mtaimba mara ngapi? Mara saba. Naulizeni swali, ukuta ulibomoka au kubomoka? Nitakuwa ninavyotaka. Mnaona wapendwa, somo la leo linawaleta kumwamini Mungu asilimia mia ngapi? Yaani kuna saa tunasema hili haliwezekani. Jiambie wewe, maana yeye amekwambia hakuna lisilowezekana kwa nani? Mungu. Maana nitajitokeza ninavyofanya namna gani? Walikuwa wanasukuma mtu ameparalyze kwenye kiti. Paralyze kabisa, mguu wa kulia, akishuka anafanya tu hivi hivi. Naenda wanamsukuma sasa, wamepita vichochoro, wanapanda kwenda nyumbani. Ghafla watu kelele huko, nyuki, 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 kuangalia na nyuki hao, waliokuwa wanamsukuma mgonjwa wote kila kwenye kona yake. Sasa wanakuja kuamka baadaye, wanakuja kurudi kwenye kiti pale, kiti kimeanguka, mgonjwa hayupo. Hamna mgonjwa. Mgonjwa yuko hapo, wanaita jina. Wanaita, wanatembea namna hii. Wanaenda mpaka nyumbani. Wanafika nyumbani, wanaambia, mnatafuta baba ameshaingia ndani. Wanaenda wanamkuta baba amesimama, naye anawaangalia, karibuni, karibuni. Haya, umefikaje ndani? Mimi natembea. Jamani, haleluya. Eti wale walikuwa ni nyuki? Simnipe jibu, wale walikuwa ni nyuki? Alikuwa ni nani? Nitajitokeza ninavyo. Unaona, moja ya sababu inayotufanya tule zaka ni kwa sababu tumelimit Mungu. Ninachokipata leo ninakipangia na lini tena? Na kesho. Ninakula zaka kwa sababu Januari kuna ada, natakiwa niezeke. Tumemlimit Mungu kwamba Mungu huiwezi Januari yangu, Mungu huwezi kuniezekea nyumba. Tumemwambia Mungu huna uwezo, na leo nimewaletea Mungu ambaye atafanya vile anavyotaka mwenyewe. Wakaumwa na nyoka. Kuumwa na nyoka mpaka ulete lile jiwe, weka, nyonya sumu tena, weka. Wale Musa, mtakuwa na mawe mangapi ya kunyonya sumu? Chukua hereni zao na mabangili, yeyusha, kayeyusha, tengeneza nyoka wa shaba, tengeneza. Uking'atwa kaangalie nyoka. Pigwa na nyoka, we pisha, zamu yako imeisha. Unapona, maisha yanafanya namna gani? Niwaulize, yule alikuwa kweli ni nyoka wa shaba? Simnijibu, alikuwa ni nyoka wa shaba? Alikuwa ni nani sasa? Ndiye anasema mimi niko ambaye ni mwisho. Sasa wasomo kwenye Yohana 18. Msifungue, lakini nawasimulia tu. Nawasimulia tu, yako kichwani. Wakaja, tunakimalizia kisa chetu. Wakaamka tena wakaja. Walikuja kwa mienge. Yesu akatokea kama mwanavita, kamanda wa vita. Wamekuja na silaha, akawatokea. Akawaambia, nani mmemtafuta? Sema Yesu Mnazareti. Akawaambia ni mimi, kamanda wa makamanda. Wakapigwa, wakaanguka kule, wakarudi tena kivita. Petro ana akili. Nyuma kidogo Yesu aliwauliza swali, mnapanga? Hamna bwana. Akasema yeye asiye na panga na auze kanzu anunue nini? Wakauza, wakanunua. Petro ni mwamba. Petro, twende sokoni, nendeni nyie. Kanunua, alipomaliza Petro naye akachomoka kisirisiri. Kauza kanzu yake, yeye mwamba akanunua panga ngapi? Maana yeye ndio waziri mkuu wa Yesu. Panga moja ni za mawaziri wa maji, wapima ardhi huko na makatibu wa wizara. Mimi ni waziri mkuu, panga mbili. Sasa walipoamka mara ya pili, Petro akakumbuka, yaani Petro kama anasema muoni Yesu wewe ni jembe, ulijua vita vinafanya nini? Sasa umeshamaliza ya kwako, tuachie iliyofanya namna gani? Wakaja sasa. Petro akamwambia, mnataka za juu juu. Sikio likafanya namna gani? Chini. Niwaulize swali. Walikuja kivita, Yesu akatokea kama kamanda wa nini? Vita. Saizi kuna sikio limedondoka, linamhitaji nani? Thank you so much. Daktari, tuweke hiyo lugha. Si sawa? Daktari. Maana saizi sio vita tena, kuna mtu anachuruzika damu.
Yesu anatakiwa ajibadilishe kutoka kuwa kamanda arudi kuwa nani sasa? Daktari. Akainama akalibandika. Alipona au hakupona? Ametokea moja kama kamanda wa nini? Itikieni basi, kama kamanda wa nini? Akatokea mara ya pili kama nani? Daktari. Alafu akawa mtumwa, nikamateni nipeleke mpaka mauti ya nini? Msalaba. Jamani, haleluya. Anatokea vile anavyo. Eti huyo Mungu niliyowafundisha saizi, huyo eti nyie ndio mnamuibia zaka na mnajiona wajanja. Eti huyo Mungu ndio anawaambia mtoe kwa mpango, mnalia. Eti huyo Mungu anawaambia mnijengee kanisa, mnaanza manunguniko, kanisa limezidi, michango ni mingi. Huyo niliyowaeleza. Simameni. Bibi yangu mzaa baba ndio alinilea, alikuwa anaitwa Anastasia Joseph Mtemi. Alinifundisha msemo niliupenda mpaka leo nimeushika. Aliniambia jioni ya huo muujiza, akaniambia, mwanangu Tungaraza, malaika wa mtu ni mtu. Jioni ndio nikauelewa huo msemo. Bibi yangu alikuwa ni mtu mwenye roho nzuri, sijuagi hata kama kwenye ukoo wetu nani atapataga hiyo roho. Mwanangu wa kwanza wa kike nimemuita Anastasia, jina la bibi yangu mzaa baba, kama heshima. Sasa sikiliza. Bibi alikuwa anafundisha milango, akaja na hela. Akatokea mtu mwenye shida. Bibi akachukua hela zote akampa paka ya kwetu ya kula. Tukabakia empty. Jioni inaingia saa 12 hatuna chakula. Saa 1 tunaangaliana. Saa 1:30 jioni akaja binamu yangu. Anakaa Nyakato. Hapa Nyakato. Anakimbia. Bibi, nilikuwa nimekuja kuchukua kiwanja pale Ibanda, lakini ule mchakato umeahirishwa, umepelekwa mbele, naogopa hii hela nitaila. Kwa hiyo nimeileta uniwekee bibi, nitunzie, saa itakapofika mchakato ukianza nitakuja nje nichukue. Akamwambia mchakato baada ya muda gani? Miezi kama 6 hivi. Bibi akamwambia hautanisumbua hapa katikati. Sikusumbui kabisa. Haya, lete, nenda. Swali, tulikula hatukula? Bibi akaniambia malaika wa mtu ni nani? Hiyo imani mpaka leo ninaitamani. Ya kutoa vyote ulivyo navyo, huna chakula, alafu moyoni bibi anajua Mungu na atatenda. Tukiifikia hiyo roho, wapendwa, mnaona wazungu wanatushangaa, Afrika ndio tuna washiriki wengi, lakini ndio kanisa maskini. Eti nyie wote hapa eti Buswelu tunatoa zaka milioni 8 sijui 9 10. Mwezi huu Pastor Mkali naye anasema mwezi huu tumepiga hatua, tumetoa milioni 14 na bila aibu. Amina. Nyie wote hapa tumefika hiyo imani. Mungu anasema niaminini mimi. Jamani, haleluya. Niamini, nitawatendea ninavyotaka mimi mwenyewe. Naona imani ndio iliyotukosea. Lakini jioni ya leo ninawaletea imani, si kwa Tungaraza na mahubiri yake, kwa jina la Yesu Kristo. Huyo tukimwamini, nataka niwaambieni huu ujinga wa kiroho tulionao wote utafutika. Baraka za Bwana ziko nyingi mno, hatujaziona. Ametumia lugha za kushawishi, anasema leteni sadaka mkaziingie nyua za baraka za Bwana, nipeni zaka kamili muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Nilikuwa nawaambia huu uwanja unatakiwa ukose pa kupaki magari, paka tupaki kwenye lami, paka tupaki gari zitapakae zichafuke. Hapa Buswelu tunatakiwa kwa Bujingwa iwe ni mtaa, sijui kanisa gani liwe ni mtaa, kila kona uwe ni mtaa. Tunakuaje na mchungaji mmoja mzee mkali ameshazeka anachunga mpaka huko mpaka huko mpaka huko, aende wapi? Ni uaminifu tu, kuliamini jina. Tumekauka. Jamaa mmoja na mke wake wamegombana, mama amesala, ambia kama umeshindwa kunitunza niende. Mama ameenda kumwambia tumeambiwa kwenye kwaya tushone blouse nyeupe na sketi nyeusi. Baba anamwambia mke wake utavaa shati la shule la mtoto. Imba kwaya. Hata imeonekana kwaya ni kitengo cha watu maskini.
Wapi? Kwa nini tusijidhamini sisi wenyewe? Kwa nini sisi wanakwaya tusiwe watu tuliobarikiwa na Bwana? Kwa sababu hatuamini. We have the knowledge, tunayo elimu ndio, lakini kuamini ndio tumeshindwa. Bwana nawabariki. Bwana nawabariki. Kwa jina lake Yesu Kristo, amen. Kuna mtu mmoja anasema, Bwana niongezee imani jioni ya leo. Huyo mtu anasema, Bwana niongezee imani jioni ya leo. Pastor Mkali atatuombea wimbo namba 4, beti wa kwanza, wa pili na wa sita. Jina la Yesu salamu. Nani mwimbishaji? Wale vijana mliokuwa mnaimbisha, mama wanasemaje? Inabidi kwanza nimalizie programu yangu. Mimi ndio nasikilizwa sasa hizi. Simama pale pembeni. Wale waimbishaji wako wamepotea? Mama njoo. Na wale vijana wako wapi? Kuna vijana jana waliimba hapa, leo wameimba hapa, wameshika maiki mikwala mingi. Wamepotea? Buswelu napo ni panoma. Mama, huu wimbo una namna mbili. Kuna ile ya kwaya ile na enzi hiyo hapana, tunaimba ile ya kawaida. So umeshaelewa? Jina la Yesu salamu. Alafu na ile jina la Yesu salamu lisujudieni ninyi mbinguni huko. Mimi sasa sio ambayo haina ile kurudia rudia ile. Haya, tunaimba kwa shangwe. Ikiwa kuna mtu hata mmoja anasema Bwana jioni ya leo niongezee imani, huyo mtu na atembee kwa ujasiri hapa. Nataka kumwombea jioni ya leo. So Pastor Mkali akiwa ameomba, mimi nitakuwa nimenyoosha mikono kuwasimika watu. Tembea huku naimba kwa shangwe.
Tuinamishe vichwa vyetu tupate kuomba. Baba, wewe ambaye niko, asante kwa ajili ya jioni ya leo Baba. Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Watoto wako tumesimama katika hema hili tukikiri wazi kabisa ya kwamba hitaji letu kubwa sasa Baba, utuongezee imani. Baba, zidisha imani yetu, maana kwa ujumbe wa jioni ya leo ambao umefungua akili zetu kukujua ya kwamba wewe sio mtu ambaye tungeweza kukukimbia na hata wakati mwingine kutokuwa waaminifu wa kurudisha zaka na sadaka zetu, kwamba wewe unaweza kuwa vile unavyotaka. Baba, jioni ya leo ombi letu kubwa, utuongezee imani maradufu, ili ufahamu huu ambao tumeupata utufanye tuzae matunda. Baba, ulete mabadiliko ya kiroho katika mtaa wa Buswelu. Oh Yesu, asante. Asante kwa ajili ya juma hili ambalo ni imani yangu ya kwamba litabadilisha maisha ya watoto wako katika mtaa huu, ili siku ile utakaporudi, kwa sababu maisha yetu ya kiroho yatabadilika tangu jioni ya leo. Ni ombi langu kwamba kundi hili litashangilia siku ile likisema, huyu ndiye Bwana tuliyemngojea. Tupe ushindi dhidi ya dhambi. Baba, tusaidie dhambi ikome maishani mwetu, ili watu wako tuonje baraka zako hapa duniani kabla Yesu hujaja kutuchukua nyumbani. Endelea kutuleta na kutupatia afya njema, ili siku zilizoko mbele yetu isitokee siku yoyote ambaye aliyesimama hapa jioni ya leo atakapokosa kuja kushiriki katika vipindi hivi. Na hata ndugu zetu ambao bado hawajawahi kufika mahali hapa toka tumeanza, ninakusihi hata kama hatutawafikia, Roho wako Mtakatifu awafikie, ili waje Baba wa mbinguni, maana umekusudia jambo kubwa litokee katika maisha yetu ya imani kupitia katika juma hili la uwakili. Watoto wako sasa wanaporudi nyumbani, ninakusihi Baba wa mbinguni, amani yako ijae mioyoni mwao, kwamba tumekutana na Bwana, kwamba Bwana umetenda jambo jipya katika maisha yetu sasa, ili kesho uturudishe tena salama, tuendelee kusikia kila ambacho ungelijua ni hitaji la watu wako wa Buswelu, ili tuweze kuokolewa. Tupe usiku wa amani, tupe usiku wa furaha, na kesho turudishe tena katika viwanja hivi. Ndilo tunavyoomba kwa imani kupitia jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.